Unakuwa umeshajua kwamba unaenda kufail au unaenda kusucceed even before haujaenda kuexecute trade yako ya kwanza.
Sasa of course sehemu kama hapa inakuwaga ni sehemu ngumu sana kuspot, otherwise upate some indication. Kwa mfano kama hapa tulipata hii indication ya candlestick.
Let me try, kwa sababu kuna mtu fulani alishafanya biashara kama hii akafanikiwa. Vyote huwa navizingatia nikiwa nafanya analysis yangu. Unakuta kwa mfano trade kama hii mtu amechukua, nikiangalia hivi naona ni very simple trade na nimeshaona reason. Unakuwa umefeli hata kabla ya kufanya execution, na watu wengi huwa wana realize kwamba wamefeli mpaka wakishafanya execution, kwa sababu execution ndio inakuja na matokeo. Ila unatakiwa uwe smart enough to know kwamba umefeli kabla hata haujafika kwenye kufanya execution au kabla hata hujapata matokeo yako mkononi. Na hiyo itakusaidia ku avoid mistakes nyingi sana, ambazo hizo mistakes zitakusaidia ku avoid failure nyingi sana. Na hii ina apply kwenye biashara zote, sio tu forex trading au sio tu online business. Hii ina apply even kwenye biashara za mtaani. Unakuta kuna maamuzi unayafanya ambayo even hujafika kwenye execution, hujafika kwenye kufikia wateja, hujafika kwenye kutafuta mzigo, ila tayari kutokana na hayo maamuzi hiyo biashara imeshafeli. Ila watu wengi kama nilivyosema hapo awali, wanakuja kujua kwamba wamefeli mpaka wakifika kwa mteja, wakaona mteja hakubali bidhaa hiyo, wakaona market price ni tofauti na price walionayo, wakaona mzigo walioleta haumatch na wide range of audience. Ila kuna mtu anaweza akaona hiyo hata kabla hivyo vitu vyote havijatokea. Kwenye trading ni the same, tofauti kidogo na biashara za mtaani. Kwenye trading tofauti yake ni kwamba unafanya maamuzi then una nafasi kubwa ya kupokea majibu ya maamuzi yako katika kipindi cha muda mfupi sana. Kwenye biashara za mtaani unafanya maamuzi, utapokea majibu ya maamuzi yako, yeye itachukua muda mrefu kiasi kwamba hata ukija kupokea majibu yakawa sio yale ambayo umeexpect. Pia unakuta hauna room kubwa ya kufanya maamuzi ya haraka juu ya hiyo biashara. Ila kwenye trading unapata feedback za maamuzi yako, then una room ya kufanya maamuzi mengine muda wa karibuni au even hapo hapo instantly, kitu ambacho kinafanya watu wengi wafanye maamuzi ambayo yanakuwa ni impulsive decisions na very very emotional decisions, na zinasababisha biashara yao iende kuwa tough tough, na kila siku biashara izidi kuwa na changamoto kwa upande wao. Nasema hivi nikiwa na experience kubwa sana, na lengo kubwa la kurekodi hii video na kukueleza hivi vitu ni ili usipate hii experience ambayo mimi nipo nayo kwa kupitia changamoto nyingi sana. Of course najua hizi experience zote mtu ukikaa kwenye biashara miaka 5, 10, 20 utazipata, ila kama utazipata kwa maumivu, kuna nafasi kubwa unaweza usifikie kwenye yale malengo ambayo ulikuwa unategemea kuyafikia. Kwa hiyo take time, listen, jifunze kwenye kila point. Na nasema hivi kwa sababu najua pia watu wengi watakuwa wanaangalia hii video kama wanaangalia Netflix, kiasi kwamba tazungumza vitu vingi, ila mwisho wa siku utaondoka kama ulivyokuja. Utaondoka, hautaenda kuapply hivi vitu kwenye trading yako, hautaenda kuapply hivi vitu kwenye maisha yako. Na ukiwa unajifunza vitu na kuangalia videos YouTube na kwenye platform yoyote kwa design hiyo, hazitokupa matokeo yoyote. Yaani utakuwa unaangalia kama vile mtu ambaye anaangalia any entertainment video. Kwa hiyo be different kuangalia video kama hizi, take serious, note points down na ajifunze vitu vingi viweke kwenye action. Hili swala la mtu kuwa ameshafeli even before hajafanya action yoyote ambayo inahusisha biashara, hajafanya execution, ni swala ambalo ni very very common na linatokea mara nyingi na kwa watu wengi. Na hili swala linasababishwa na vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza ni mtu kuto kuangalia previous performance ambayo amekuwa nayo kwenye biashara nyingine, kwenye trade zilizopita au kwenye kitu chochote ambacho kuwa anakifanya previously.
Sasa of course sehemu kama hapa Inakuwaga ni sehemu ngumu sana kuspot, otherwise upate some indication. Kwa mfano kama hapa tulipata hii indication ya candlestick ambayo ni from these levels huku nyuma, lakini pia hapa tulipata indication ya this candlestick from these levels huku nyuma. Kwa hata hapa ilivyokuja ni the same. Kwa hiyo mimi nikawa na predict kama tutapata bearish move, probably itakuwa kama hii tu, candle moja ya 9 hours au candle mbili, candle moja ya 9 hours, candle mbili, na ndio hiyo iliyokuja kutokea hapo. Unakuta candle mbili za 9 hours tu, then market inaendelea. Kwa hiyo unakuta hivyo the same even na hapa hii iko hata pale kwenye psychological price level. Then tukija kama kwenye 6 hours time frame.
Then kitu cha pili ni swala la preparation. Preparation hapa ndio tatizo la traders wengi. Traders wengi wanajua preparation ni kufanya analysis tu, hawajui vitu gani wavifanye wakati wanafanya preparation either ya mwezi unaofuata, preparation ya wiki inayofuata, preparation ya trade inayofuata. Na hiyo vitu vyote tutaenda kuvicover kwenye hii video. Kitu cha kwanza ambacho tutaanza nacho ni swala la previous performance. Na hapa kwenye previous performance ndio changamoto kubwa sana ipo,
Kwa hiyo huko anaikaje sasa?
So, ikisha pia hivi sasa, umeona kama hapa kwenye hii namba 1, hiyo
Namba moja A.
itakuwa ni trade ya kwanza ambayo wewe umeichukua, utaandika hapo jina lake kama GBP USD. Then mbele yake hapo ni hapa kwenye B utapaste labda ile URL, ile link ya hiyo chart wakati unataka kuchukua trade.
Yeah, okay.
Tunakuja kuangalia sasa hapa wote kwamba bana mimi nimechukua trade hii na hii na hii ambayo imeniletea matokeo haya, nimezimanage hivi, hii nilichukua kwa sababu hii, na mimi nitakuonyesha pia trade ambayo nimezichukua. Umeona? Kwa mwisho wa siku itakuwa kuna room kubwa zaidi ya improvement.
Ah, okay.
Wiki 2 kama ukiwa hujapata trade nyingi sana, even wiki 3.
Ah. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya wengi au wawili yani?
Wawili.
kwa sababu hapa panataka mtu kuwa very very honest on yourself. Na watu wengi wanakuwa wanaishi kwa hopes. Tukija kwenye zile aina za emotions, aina kubwa ya emotion ambayo inatafuna watu sio FOMO, sio regret, sio kitu kingine chochote, bali ni hopes. Mtu anashindwa kufanya maamuzi ambayo ni logical. Na kuishi kwa hopes kwenye trading impact yake ni kubwa in a way kwamba nashindwa hata ni express vipi kwako ili uone ukubwa wake. Na hapa kwenye kuwa honest ni kwamba takiwa mtu ukae chini na uweze kujitafakari kwamba je, kutokana na performance zangu zilizopita, sasa hivi naenda kwenye hii wiki, je, nitaenda ku make it? Na traders wote akikaa chini mtu akajiuliza na kutafakari kwa ufanisi, anakuwa anapata majibu. Na haya majibu hapa sasa ndio nasema kwamba ukipata majibu inakuwa umeshajua kwamba unaenda kufail au unaenda kusucceed even before haujaenda kuexecute trade yako ya kwanza kwenye wiki husika, trade yako ya kwanza kwenye mwezi husika, trade yako ya kwanza kwenye mwaka husika. Yani the time unajidefine, labda ni Januari, ukajiuliza kwamba okay, nimedeposit pesa yangu, je, naenda ku make it au la, na ukawa honest juu yako, basi 100% unaweza kujua matokeo gani yanaenda kufuata. Sasa hapa watu wengi huwa wanajua, ila still bado wanajaribu kuescape the reality. Hii niko kwenye biashara zote. Unakuta mtu unaanza biashara, ila ukiulizwa kwamba una confidence kiasi gani kwamba hii biashara inaenda kufanikiwa, ukikaa chini ukatafakari, unajua kabisa kwamba hii biashara sitoboi, ila let me try nitimize wajibu, let me try nisionekane mzembe, let me try nisionekane sifanyi kitu, let me try kwa sababu kuna mtu fulani alishafanya biashara kama hii akafanikiwa. Lakini wewe kama wewe una confidence kiasi gani kati ya 100%, uko na chances ngapi za wewe kuwa profitable kwenye hicho kipindi ambacho unaangalia hiyo biashara husika? Sababu kama mtu umesha trade for the past labda 12 months, For the past 2 years, for the past 3 years. Then unakuja kuangalia kwamba kwenye miezi 6 ambayo nimetrade, nimefund labda mara tatu, au nimenunua funded accounts mara nne, mara mbili, na hizi mara zote nimekuwa nikifanya makosa haya na haya na haya ambayo yamekuwa yakisababisha napoteza akaunti zangu, nachoma akaunti zangu kwa broker, na mwaka sijai kufanya any withdraw, na mwaka sijai kuona nimetrade trade 200 na akaunti yangu ipo. Then unakuta ninachukua pesa kwenye bank accounts au kwenye whether mobile money, popote ninapeleka kwenye akaunti yangu ya trading. Una expect matokeo gani yatokee? Kwa sababu you have to trade professionally. Yani nikisema professionally inamaanisha kwamba hata ukimpelekea mtu mwingine ambaye career yake sio trading, ukamuonyesha statistics zako kwamba nimekuwa nikitrade katika kipindi cha miezi 6 au mwaka wherever, then katika kipindi hiki chote nimekuwa nikipata matokeo haya. Sasa hivi nataka nideposit pesa kwenye akaunti yangu ya trading, unahisi nitapata matokeo gani? Ana uwezo wa kuproject matokeo ambayo yanafuata. Unatakiwa uthink like an investor, uthink as a businessman kwamba hapa sasa hivi mi ndio naenda kutrade, lakini what if ningekuwa nampa mtu mwingine anitradie, alafu haya matokeo ambayo mimi ninayo katika hichi kipindi chote ndio matokeo ambayo yanayo. Je, nitadeposit pesa yangu nimpe huyu mtu wa trade? Ukishaona jibu ni no, ujue kwamba hata wewe haudeserve kuchukua hizo pesa zako uweke kwenye trading account then uweze kutrade. Sasa najua ni tough sana mtu kumeza, na najua watu wengi hawawezi wakakuambia hii, especially mentors, tena wanaofanya kazi na broker ndo hawezi kabisa, kwa sababu mtu anahitaji hiyo pesa yako uideposit na uichome ili aweze kunufaika either kwa mgao kwa broker au aweze kunufaika as commission. Kwa hivi vitu hawezi kukuambia, anachojali ni wewe tu trade, lakini huu ndio uhalisia. Yaani unatakiwa ufikirie trading katika perspective kama vile unafanya biashara yoyote. Like umefungua duka, unaona duka lako bidhaa zimeisha zote ila hujapata faida yoyote. Unaenda unafungua tena unaweka bidhaa mpya, unakuta umefunga na hasara kwenye mwaka mwingine au mwezi mwingine. Unaenda tena unachukua ile unaweka tena kwenye the same same duka, the same same duka tena. Unakuwa unafanya maamuzi ambayo hata ukimchukua mtoto mdogo tu ukamueleza kwamba kuna hii biashara nimeshaweka mara 5, 6, 7 pesa na imepotea, lakini naenda kuweka tena, atajiuliza. Sasa hapa kuna vitu kadhaa. Kitu cha kwanza, watu wanakuwa wana expect kwamba nita work hard then nitapata matokeo ya tofauti. Ila sadly ni kwamba watu wengi ni kweli wana work very very hard, ila wana work hard kwenye vitu ambavyo sio vitu sahihi, kiasi kwamba unakuta mtu mwanzo kabisa wakati anaingia kwenye trading alikuwa anajua vitu vichache tu na akaweza kugenerate some profits ambazo zikamuonyesha mwanga kwamba kwenye forex, kwenye trading pesa ipo na unaweza kumake it. Then the more anazidi kusoma vitu, the more anakuwa anajiconfuse, the more anakuwa na vitu vingi ambavyo inabidi avifanyie kazi kwa bidii, the more anakuwa na confidence kwamba I can make it kwa sababu nilishawahi kupata profits way back, ila hizo profits nilikuwa sijui vitu vingi. Sasa hivi najua vitu vingi na deserve kupata zaidi. Unakuta what happen, anazidi kufanyia kazi kwa bidii vitu ambavyo sio sahihi, na anazidi kupata hasara na anashindwa kuona zile profits ambazo hata tu ambazo alizipata wakati anaanza trading. Kwa hiyo unakuta hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sasa simaanishi kwamba mtu ukikaa kwenye trading ukaona miezi iliyopita, mwaka uliopita, miaka iliyopita matokeo uliyoyapata hayakufanyi wewe uende kudeposit tena pesa yako kwa broker then ndio uachane na biashara, au hayakufanyi uende kununua akaunti nyingine ya prop firm ndio uachane na biashara. La hasha, mimi simaanishi hivyo. Namaanisha inabidi uzingatie vitu viwili. Kitu cha kwanza, uweze kuangalia kwamba ni vitu gani na vitu gani inabidi nivifanyie kazi ili kupata matokeo ambayo ni tofauti.
Na hivi vitu sadly ni kwamba ni ngumu sana kuweza kuvifigure out by yourself, sababu tukiwa tunaangalia weakness zetu kwa sisi wenyewe ni ngumu sana. Hii sio tu kwenye trading, even kwenye maisha kiujumla. Mara ngapi wewe umeshakosana na mtu then moja kwa moja ukaona shida ni wewe na sio huyo mtu? Hivyo ndio maisha yalivyo. Unakuta hata kwenye trading utapata hasara, ila ni ngumu sana kufigure out kwamba matatizo yangu ni haya na haya na haya. Kwa natakiwa uwe na mtu mwingine ambaye atakuwa ndio kioo chako. Unaweza ukamuonyesha nimefanya trading katika hiki kipindi na vitu hivi na hivi na hivi nimevifanya. Je, kwenye hivi vitu kitu gani nibadilishe? Na sometimes you have to change the entire system.
Alafu ndo unakuta akiingia tu market inafanyaje? Ina spike. Ndio kile kitu sasa siku nikawa nakuambia kwamba market inakuwa na higher high, inakuwa na higher low, inakuwa na higher high, inakuwa na higher low, then inakuwa na higher high. Kwa hiyo unakuta sisi tukiingia sokoni market iko hapa, tunaanza kutafuta opportunity ambayo ni ya counter trend, ambayo counter trend lengo lake ni kutupa nini? Short term bearish move. Kwa hiyo unakuta tunatafuta counter trend ya kutupa short term bearish move labda mpaka hapo hivyo. Sasa endapo tutapata opportunity before hii movement haijatokea ambayo tunataka itupe short term bearish move, tutachukua hiyo opportunity. Lakini sasa unakuta what if hii bearish move itatokea kabla hatujakatch hiyo opportunity yetu? Hapo hatuwezi tena kuja ku trade selling opportunity kwa sababu tutakuwa tuko kwenye movement nyingine ambayo ni movement ya kutengeneza a new high. Kwa automatically mtu kama unakuja ku trade hapa lazima unakuta upate hasara of course. Alafu ndo unakuta akiingia tu market inafanyaje? Ina spike. Ndio kile kitu sasa siku nikawa nakuambia kwamba market inakuwa na higher high, inakuwa na higher low, inakuwa na higher high, inakuwa na higher low, then inakuwa na higher high. Kwa hiyo unakuta sisi tukiingia sokoni market iko hapa, tunaanza kutafuta opportunity ambayo ni ya counter trend, ambayo counter trend lengo lake ni kutupa nini? Short term bearish move. Kwa hiyo unakuta tunatafuta counter trend ya kutupa short term bearish move labda mpaka hapo hivyo. Sasa endapo tutapata opportunity before hii movement haijatokea ambayo tunataka itupe short term bearish move, tutachukua hiyo opportunity. Lakini sasa unakuta what if hii bearish move itatokea kabla hatujakatch hiyo opportunity yetu? Hapo hatuwezi tena kuja ku trade selling opportunity kwa sababu tutakuwa tuko kwenye movement nyingine ambayo ni movement ya kutengeneza a new high. Kwa automatically mtu kama unakuja ku trade hapa lazima unakuta upate hasara of course. Then unashuka labda kwenye daily hiyo hiyo unakuta tuna level nyingine hapa, na probably unaweza ukakuta kuna na level nyingine hapa kwenye daily hiyo hiyo. Sasa what happened majority of time ni kwamba tuna trade kwenye edges of the market, huku kwenye edges of the market huko ndo tunakuja ku trade. Kwa hiyo unakuta tunafanya test kwenye hii sehemu tunapata counter trend, which hii counter trend ya weekly tukirudi kule kwenye 4 hour ni main trend, then tunabadili direction, tunashuka tena hapa chini, tunaona tena counter trend nyingine, which hii counter trend kule kwenye 4 hour ni main trend. Then tunakuja tena kwenye hii weekly time frame tunapata movement nyingine, which kule pia kwenye daily time frame, 4 hour time frame, hii ni main trend. Then ndo tunapata sasa movement ya kwenda juu. Ndio hata wale watu ambao wana trade
Kwenye hii scenario. Okay. Kwenye hii scenario tu kwenye hiki kibox hiki tuseme, unaona eh? Tuseme kama hata hii hapa ni daily. Imeacha hii diminution na hii diminution haija close below hivi wicks vya hapa chini. Haija close below hivi wicks vya hapa chini. Yani imeacha tu hii diminution. Tuseme tu hii diminution yenyewe. Utatake hapa trade hapa kusell hapa.
Okay, kama nitachukua trade hapo nitakuwa najua sasa kwamba ni low probability setup. Kwa nini?
Najua nikisema hivi kuna watu wanafikiria nitakuwa na move kutoka strategy moja kwenda nyingine, nitakuwa mtu ambaye labda ni na hope kwenye strategy. Lakini kiuhalisia ni kwamba kuna njia za kutrade ambazo ni ngumu sana kupata matokeo. Ukiwa na trade kwenye hizo njia, Chances za wewe kuwa na emotions zinaongezeka mara nyingi zaidi. Chances za wewe kuwa na very low winning rate zinaongezeka. Chances za wewe kuwa na confidence ambayo iko chini au kuwa na overconfidence zinaongezeka, which haiwezi kukupa matokeo. Lakini sometimes unakuta kwenye strategy sahihi, ila kuna vitu ambavyo wewe kama wewe unatakiwa ufigure out kwenye hiyo strategy ili uweze kupata matokeo, kwa sababu unaweza kukuta strategy moja like 80% ya watu wanapata matokeo, ila wewe tu ndio unakuwa hupati matokeo. Kwa kuna vitu mtu anatakiwa ufigure out. Sasa nimesema like kuna strategy itakuwa ni ngumu, simaanishi kwamba watu watakuwa hawapati matokeo kabisa. Wapo watu wanapata matokeo, lakini hayo matokeo ni rahisi kiasi gani wewe as a newcomer, as mtu ambaye haupo profitable kuyapata, na hao watu ambao wanapata matokeo walichukua muda gani kuyapata, na kama walichukua muda X, let's take an example 7 years au 6 years. Je, wewe upo tayari kuchukua 6 years ili ndio uje upate hayo matokeo? Na sometimes kuna factor nyingi, unakuta mtu fulani ameingia kwenye strategy fulani kapata matokeo in very short period of time, lakini kuna other factor like kuna mtaji alikuwa nao, kuna vitu vingine ambavyo ni ngumu sana kukuambia kwamba hiki ndio kimenifavor ili mimi niweze kupata haya matokeo. Lakini kitu cha pili ambacho hichi pia ni kitu kikubwa ni mtu uweze kujua kwamba is this business for me, kwa sababu uhalisia ni kwamba sio kila biashara inaweza kufit kila mtu. Tumeshaona watu wengi tu ambao ni millionaires, billionaires, wanaingia kwenye biashara fulani then unaona mtu ametoka. Najua mpaka nikisema hivi kuna watu washakujia kwenye kichwa chako, kwa sababu hapo watu wengi tu tunajua famous, wana vipato tayari, lakini wanaingia kwenye biashara fulani katika kipindi kifupi wanatoka, wanaamua kustick na biashara nyingine. Ni kwa sababu wana uwezo wa kujiuliza kwamba is this business for me, na wakafanya maamuzi ambayo ni ya haraka ili kuavoid potential losses ambazo zinaweza kutokea. Sasa tukija kwenye trading, kama mtu hauko tayari kujifunza, kama hauko tayari kudeal na complicated stuff, kama hauko tayari kupata watu ambao mtashirikiana bega kwa bega kufanya hii biashara, inaweza ikawa ni very tough, kwa sababu trading tayari ni kitu ambacho sio kirahisi, na watu wengine watasema ni rahisi, anakatisha tamaa na hivi, lakini ukiona biashara 99%, 90%, 98% by statistics za reputable brokers wanakuambia watu hawa wanafeli, ujue hiyo sio biashara ambayo mtu unaweza ukawa una hope tu kupata matokeo bila kuwa na what it takes wewe kuweza kupata hayo matokeo. Kwa hiyo vitu viwili ni lazima mtu uviangalie kwa umakini, na kama umeshaona hii biashara sio for me, ufanye maamuzi ya mapema ili uavoid kupoteza muda, kupoteza pesa, unaweza ukapoteza even trust na vitu vingine vingi sana. Tumeshaona even watu wengi walikuwa kwenye trading, then wamehama kwenye trading, wameenda kufanya biashara nyingine na wamepata matokeo. Maisha hayapo tu kwenye trading peke yake. Ukiamua kuingia kwenye kitu chochote, lazima uwe unajiuliza kwamba je, niko tayari kutafuta what it takes mimi kuwa successfully kwenye hichi kitu. Inafika kwenye stage mtu unakuwa hauna any shame eti kwa sababu uliquit kitu fulani. Utafanya research yako then utaweza kuona kuquit sio dhambi kuliko kufanya kitu ambacho kitakuwa kikikupa matokeo ambayo sio mazuri over time. Ni bora mtu uweze kuquit. Kwa hapo lazima mtu ufanye maamuzi ambayo unajua haya maamuzi yatanipa what it takes na sitokuwa nafanya vitu kwa kuwa na hope. Lakini pia kitu kingine ni kwamba tukiongelea swala la kulook for your previous result, kuweza kuproject results zinazokuja, hapa pia kitu cha msingi sana ni kwamba ni ngumu mtu kuanza tu trading alafu kaanza kupata positive results. Nimesema ni ngumu, simaanishi kwamba haiwezekani. Wapo watu ambao kutokana na quality education na hata kwenye intelligence tumeshaona member kadhaa wanaanza tu then straight kwenye profits. Kuna sehemu nyingine unakuta inakubidi kupanda ngazi, kwa hiyo hautaanza straight kwenye profits. Lakini sasa lazima uweze kujua kwamba Hapa nilipo sasa hivi nipo kwenye hasara, na kitu ambacho takiwa nikifanye si kuongeza chochote, bali ni kustick kwenye plani ambayo nipo nayo. Je, nikistick to this plan nitapata matokeo ambayo ninayategemea? Kwa sababu unaweza kutoa na stick kwenye plan ambayo inazidi kukuingiza sehemu ambayo sio sahihi. Then baada ya kuangalia swala la previous experience na wewe kuwa honest kwenye namna yako ya kufanya maamuzi yanayohusiana na biashara, swala la pili ni swala la wewe kufanya preparation. Hapa kwenye preparation ndio watu wengi baada ya kushindwa kufanya maamuzi sahihi wanakuja tena kuongeza failure rate yao kwenye kufanya preparation. Umeshashindwa kwenye stage ya kwanza, stage ya kuangalia your previous experience, unakuja tena kushindwa kwenye stage ya pili ya kufanya preparation. Na hapo ndo inakuwa tunasema kwamba hata kama mtu atafanya nini, kama hizi step mbili tayari umeshazishindwa, hata kama utapata matokeo yanakuwa ni matokeo ya kubahatisha, na haya matokeo long term lazima yatakuja kuwa ni failure, kwa sababu mtu anaweza ukapass funded account moja ukajiona sasa mimi ndio profitable trader, au ukapata withdraw moja ukajiona mimi ndio profitable trader, ila tunaangalia what is the impact ya hiyo pesa moja ambayo umepata au hiyo certificate moja in the period of 5 years, in the period of 10 years, ndio tunaangalia hivyo. Na kuja kwenye swala la preparation, hapa nitaenda deep kiasi kwamba utoke ukiwa na kitu cha tofauti kabisa. Swala la preparation cha kwanza, kama nilivyosema hapo awali, sio tu kufanya analysis. Watu wengi wanahisi preparation ya either new week au new month ni kufanya tu technical analysis, ila lazima uweze kujiprepare mentally, lazima uweze kujiprepare psychologically, ndio then tuje kwenye preparation technically. Nikisema kujiprepare mentally na psychologically, inamaanisha kwamba uweze kukaa chini na kuangalia vitu gani ambavyo ni vya nje ya trading ila viliathiri maisha yako ya trading katika wakati ambao umepita, sababu endapo hautoviangalia hivyo vitu na kuvifigure out, kuna asilimia kubwa sana vitakupa matokeo the same next month, next week, sababu vitatokea tena. Lakini kitu cha pili ambacho sasa ndio technically na ndio watu wengi wana base hapo, pia lazima ufanye kitu tunakiita advanced self review. Advanced self review hawa pia panakuhitaji uwe very very honest. Sasa watu wengi hawafikagi hata kwenye stage ya kufanya advanced self review kwa sababu huwa hawafanyi documentation ya trading activities zao, hawafanyi journaling. Kwa hiyo unakuta mtu atareview kitu gani? Ataishia kureview juu juu ambayo haiwezi kuwa in detail, ambayo zitamfanya next week au next month aperform better psychologically, aperform better mentally, aperform better technically. Kwa sababu hivi vitu vinategemeana. Unaweza ukaperform better technically, ila kama psychologically hautakuwa vizuri, hauwezi kupata matokeo chanya. Lakini pia kuna wakati, kwa sababu kwenye trading kuna hizi trading cycles, kuna wakati mtu anaweza kuwa kwenye cycle ambayo ni uko low, uko haupati technical results nzuri, ila kama technically ulikuwa umefanya preparation ya kutosha, unaweza ukajikuta haufanyi technical ambazo zinakupa technical results nzuri, lakini still bado akaunti yako ya trading inakuwa. Kwa hiyo hicho lazima ukiweke kwenye msingi. Lakini pia kitu kingine, tukija sasa kwenye technical analysis, mtu unaenda deep kufanya advanced self review na assume kwamba una data, japo najua unaweza ukawa unaangalia hii video na hauna data, probably hata haujui namna gani ya kufanya journaling. Sasa kama haujui, make sure una act very fast kwenda kujua namna ya kufanya hivi vitu, kwa sababu there is no any way utakuwa profitable kwenye trading bila kujua hivi vitu, na hamna any profitable trader utakuta nakwambia mimi nilikuwa profitable bila kufanya any kind of documentation, any kind of right journaling. Kwa hiyo kama ufahamu, make sure una figure out mapema sana. Hapo unaenda kuangalia trade zipi, pair zipi nimekuwa nikipata faida sana, pair zipi nimekuwa nikipata hasara sana.
Unakuwa unaangalia pair hii nikiwa na trade bullish au bearish, wapi ndio nimekuwa napata result nzuri. Pair ipi na ipi nikiwa na trade counter trend nakuwa na winning rate gani? Pair ipi nikiwa na trade main trend nakuwa na winning rate gani? Unakuja kuangalia pair nyingi ambazo napata hasara ni zile pair ambazo nakuwa right kwenye direction ya market, kwamba nakuwa stop yote afu then naenda kwenye direction yangu, au ni zile ambazo nakuwa completely wrong kwenye direction ya soko, ndio maana napata hasara. Mtu uweze kujua kwamba tatizo kubwa ni tatizo la kisaikolojia na mentality ambayo upo nayo, kwamba emotions, overconfidence na all these things, au tatizo kubwa ni technical. Sababu unaweza ukajikuta unafanyia kazi matatizo ambayo hauna na unaishia kupata results ambayo ni the same, the same, the same. Lazima mtu uweze kuangalia. Na kwenye hii process pia usisahau kuangalia zile trades ambazo uliziwin kiundani, uweze kujua kwa nini niliwin hii trade, kiasi kwamba trade ya hivyo ikitokea next time mtu usiweze kufanya makosa yoyote, kwa sababu tunachokifanya tunajua losses zitakuwepo, tunajua wins zitakuwepo, lakini tunatafuta kila namna ya kuminimize losses ambayo tunakuwa tunazipata, tunatafuta kila namna ya kuminimize losses ambayo tunazipata, huku tukitafuta kila namna zile wins ambazo tunazipata ziendelee kuwepo, lakini pia tuongeze na wins nyingine. Watu wengi huwa wanasahau kuprotect kwanza zile aina ya wins ambazo wamekuwa wakizipata, lakini sasa hapa ndio unaenda deep zaidi, unakuta kwenye community watu wameshare trades tofauti tofauti, na kuwa naangalia kwamba okay, kuna zile trades ambazo mimi kama mimi nilifanya analysis na nimezimiss kuzichukua, lakini kuna trades ambazo sikuziona kabisa. Kwa hiyo niweze kuona kwamba okay, kama hizi sikuziona, ila kuna watu tuna trade the same methodology wameweza kuziona hizi trade, ni kitu gani kimefanya waweze kuziona na kitu gani kinafanya mimi sikuziona. Unakuta hapa ndo naenda sasa kwenye trading view, naanza kuangalia hii trade huyu mtu ameichukua hapa, kwa nini mimi sikuiona? Hebu niangalie kwenye trading view yangu nione reason ni ipi mpaka mtu ameweza kuchukua hii trade hapa. Lakini pia nakuja naangalia kwamba kuna mtu alikuwa ametake a certain loss, alikuwa anatazamia kubuy. Kwa nini alikuwa anatazamia kubuy? Kiasi kwamba even before hajapata hiyo hasara, na nafasi ya mimi kuweza kumwambia kwamba this is not the right one, naona hivyo kwa sababu hii na hii na hii. Anaweza ka defend point yake nikajifunza, lakini pia anaweza kujifunza kutoka kwangu. Na sometimes inaenda even beyond zaidi, unakuta najua hapa nikifanya interpretation ya trades ambayo nimekuwa nikipata hasara, kuna nafasi kubwa nisijipe ile honest review ya kwa nini nimekuwa nikipata hasara. Kwa hiyo unaweza kushirikisha mtu mwingine aweze kukuambia, na tumejenga hii hata kwa members wetu. Unakuta mtu anapata hasara, tunakuja tunashirikishana kwamba kuna trade za hivi na hivi na hivi nimekuwa nikipata hasara, kuna pair fulani na fulani na fulani nimekuwa nikipata hasara. Mtu anakuja na journal yake, tunaangalia kwa nini ulichukua hii buy hapa, kwa nini uliangalia hii sell hapa, kwa nini ulifikiria hivi na sio hukufikiria hivi. Kwa hiyo unaweza kujua namna gani mtu kuna concept amezielewa vipi, namna gani kutokana na market ambayo tupo nayo itakiwa adapt vipi, then na adjust a lot of things. Na hii tunakuwa tukifanya sio kwa mtu mmoja, sio kwa watu wawili. Na even on this process ya kuangalia watu wengine wamekosea wapi, mtu nakuta unajifunza a lot. Wao wanajifunza, lakini wewe pia unajifunza. Na from this point sasa, hapa ndo nitakwambia kitu cha muhimu sana, not just to have a mentor but to have a community, kwa sababu kwenye community unajifunza vitu ambavyo ni kama ingekuwa kwenye maisha yako ya kawaida ujifunza ni miaka 5, unaweza ukavijifunza ndani ya mwaka mmoja tu, kwa sababu is not learning from just a single person ambaye ni mentor. Unajifunza kutoka kwa watu wengi sana. Na hata hii ndio moja ya sababu kwa nini tukiingia kwenye hizi live trading room analysis, tukiingia kwenye hizi weekly, midweek market breakdown, na kuaga na maswali yangu nimeandaa, Unakuta mtu anaye present, whether ni Michael au ni mtu mwingine yoyote, unakuta hata kama hivyo vitu mimi navijua, lakini unakuta alikuja kuniuliza member au ni vitu ambavyo unajua someone anaweza akawa na maswali ya hivi, basi naamua kuyaweka pale na kila mtu aweze kupata majibu in general na aweze kujifunza, sababu part kubwa sana ni ya kujifunza kupitia mistakes za watu wengine, kujifunza kutoka kwenye course and all these things. Najua kila mtu anaweza, na ingekuwa kujifunza trading, it is all about watching videos, it is all about doing Zoom sessions kuonyesha kwamba previously market react vipi. Tungekuwa na a lot of profitable traders na hizi statistics unazoona kwa brokers zisingekuwepo, ila it is not like that. Lakini ujifunze from the real market vitu vingi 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 zaidi. Nikirudi kwenye hili swala la kuangalia performance za watu wengine tena ambao na trade nao methodology moja, nasema ku trade methodology moja kwa sababu kuna mtu kulingana na aina ya trading zake na njia ambazo anatumia kuzipata, inaweza ikawa ni very tough wewe kuzipata kwenye njia ambayo wewe unatumia. Kwa hiyo mkiwa kwenye njia moja ni rahisi kuweza kujiquestion kwamba kwa nini opportunity gani haujaziona na uadjust vitu gani, au kama iko within your plan uweze kujua kabisa. Kwa unakuta kwa mfano kama nimekuja hapa labda kwenye community naangalia, okay, kuna mtu ametrade gold 15 minutes amepata this move, very small stop loss, then ana reward nzuri. Naweza nikaenda kwenye trading view yangu nikaangalia this price, huyu mtu aliangalia kitu gani mpaka kufanya maamuzi ya kusell. Nakuja kama hapa naangalia mtu ana trade ya gold ana hold for a lot of days. Nakuja kuangalia amechukua trade ya kwanza mwanzo wa trend kabisa, hii ya current trend ambayo tuko nayo, ana trade ya pili hapo. Najiuliza, je, hizi trade ninazo? Kwa hiyo kama ninazo au na trade kwenye different level ni sawa, lakini kama sina naweza pia nikaangalia kwamba vitu gani na vitu gani ameviconsider ili kuweza kutake hii opportunity. Even nikiwa sijaviona, kwa sababu tuko kwenye community moja, nina room ya kumtafuta na kumuuliza kwamba kitu gani na kitu gani umefanyia consideration. The same nakuta trade zote nakuja kuongea hivi kwenye hii video nikiwa nimeshazifanyia review this weekend. Naangalia hapa naweza kuona, nakuja kwenye chati yangu naweza kuangalia kwamba hii level kulikuwa kuna kitu gani na kitu gani ambacho kimefanya mtu ana confidence ya kutake trade. Sasa kitu kingine ambacho huwa kipo, watu wengi gap la information na execution inakuwa ni gap kubwa sana, kwamba mtu akiona umeexecute trade anajua hicho kitu fulani, anaona umeexecute tena trade nyingine anajua kile kitu fulani, nyingine anajua kile kitu fulani, ila yeye kufanya hiyo execution kwenye hivyo vitu inakuwa ni ngumu, kwa sababu anakuwa anaona kitu kimoja na kurelatisha na hicho kitu kimoja na performance, ila anakuta kuna reason nyingi behind hicho kitu kimoja ambacho amekiona kilikuwa tu just final. Kwa hiyo hivyo vitu vyote huwa navizingatia nikiwa nafanya analysis yangu. Unakuta kwa mfano trade kama hii mtu amechukua, nikiangalia hivi naona ni very simple trade na nimeshaona reason, ila nakuja kwenye trading view ili niweze kuona why mimi sijaiona hii trade, au kama nimeichukua kitu gani ningefanya au kitu gani nitafanya next time nisije kufanya makosa kwenye trade kama hii, au niweze kuchukua hii trade, au labda opportunity gani nyingine ningeweza kuiona kwenye opportunity kama hii. All these trades. Na uzuri zaidi ni kwamba watu wanashare hizi trade even before hawajafanya execution. Kwa hiyo mtu una room ya kwenda kuona like chart ilikuwa inaonekana vipi before huyu mtu hajafanya execution zake, na sasa hivi inaonekana vipi, kwa sababu kuona kitu tayari kishakuwa formed kwenye market ni like backtesting. Mtu unaenda ku backtest yale vitu vishatokea, kiasi kwamba unaweza usipate ile picture clear kwa mimi nikija kufanya maamuzi yanakuwa vipi. Kwa hiyo unaona sehemu kama hizi mtu anakuwa tafakari kwamba huyu mtu kwa nini amekuja kuchukua opportunity huku juu, hakufikiria kuchukua opportunity hapo katikati, hakufikiria kusubiri hii movement kubwa itokee ndio achukue opportunity And all these things. Sababu unajua kwenye situation kama hii watu wengi wanakuwa wanasubiri labda tupate break ya structure, tupate vitu fulani ambavyo vinatokea after bigger move tayari imekwisha kutokea. Trade zote hizi unakuta mtu alishare trade before, unakuta labda trade ya gold, mimi this week siku trade. Kwa hiyo nakuja hapa kuangalia kwamba okay, huyu mtu ametrade hii buy ya gold, vitu gani na vitu gani ameangalia. Naenda kwenye chati yangu naangalia hivi vitu, kwa nini sikuviona, au wakati huu mimi nilikuwa naangalia vitu gani, plani yangu ilikuwa nasema nini, maamuzi ambayo niliyafanya yalikuwa ni kulingana na plani ambayo niko nayo au ni errors ndio zimefanya sijafanya hayo maamuzi. Kwa unakuta trade zote hizi mtu ukiziangalia, like kwenye community kuna a lot of trades ambao kila wiki zinafanyika, whether wewe umetrade wewe hujatrade, watu wengine wametrade. Kwa hiyo kama mtu katika mwaka mzima, mfano upo kwenye community yetu toka January unafanya this process ambayo ninaisema hapa, mpaka leo tumeingia kwenye mwezi mwingine ambao ni September, miezi 9, ungekuwa umedevelop kwenye way kubwa ambayo sasa ni kama unaweza ukaimagine hapa. Na even kwa wale ambao ni members, kama mtu umekuwa ufanye hii process ambayo naisema hapa, hapo tulikuwa tukisisitiza sana, nitakushauri ufanye japo kwa hii miezi michache tu ambayo imebaki, then mpaka tukifika mwisho wa mwaka utaona gap kubwa sana kwenye trading career yako, utaona vitu vingi sana vimebadilika. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo usipoifanyia consideration kupata matokeo inakuwa ni ngumu. Inaweza vika sound ni vitu vidogo, ni vitu ambavyo havisemwi sana, ila ni vitu ambavyo impact yake ni kubwa sana sana sana. Usisahau kulike hii video, kushare na marafiki zako, lakini pia kusubscribe. Of course kusubscribe hiyo sio kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili yako, kwa sababu vipo vitu vingi sana ambavyo tunakuja kuviupload kwenye mada tofauti tofauti, utavikosa endapo hauto subscribe. Kwa hiyo give yourself a favor, subscribe and see you in the next video.